Okay, karibu tena Akil's Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 11, picha ni Alchemy of Souls. Usisahau kulike na kama wewe ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Na leo tunaendelea pale pale tulipoishia katika episode ya 10. Yuki anadai kwamba yupo tayari kufanya chochote ili kuweza kuonana na Mudoki. Maneno haya yanamfanya Mudoki anawaza sana kwa sababu hili alikuwa lengo lake. Mambo ya kupendana na Yuki sio sahihi. Binti anainuka anamwambia Jang Yuki, usitamke tena hayo maneno, sio jambo sahihi kwetu. Mudoki anataka kuondoka, lakini Yuki anasema kuna kitu amejifunza baada ya kusoma kitabu cha maneno ya moyo. Nimejifunza kusoma visivyoonekana, naweza kuusoma hata moyo wako, nikuonyeshe. Mtaalamu anamsogelea Mudoki, anamwambia jambo la kwanza ni kuita jina lako Mudoki. Binti anawaza kwamba hii ni ishara mbaya, tayari nimeshapenda, yani tayari kashampenda Jang Yuki. Nimekusoma, kuna vitu ni vigumu kuviona maana vimefichwa, lakini vipo. Kama ulivyoiona alama yangu ya bluu na kugundua mimi ni mwizi wa nafsi, leo tena umenishtukia. Umegundua udhaifu wangu mwingine. Kama huo ni udhaifu wako, basi na mimi ni udhaifu wangu. Mimi na wewe tunashare huo udhaifu. Tulipokuwa mbali nilikuwa na wasiwasi kwamba umepata unachohitaji na mimi sina faida tena kwako. Mpaka nilitamani ningekupa sumu, lakini naona umejipa sumu mwenyewe. Sumu? Kumpenda mtu ni sumu kali kuliko zote, sumu ambayo huwezi kupona, na dawa pekee ni mtu uliyempenda. Unataka kusema nimekumisi kwa sababu nimepewa sumu? Ndiyo, umepewa sumu na asasi ni hatari sana, na huo ndio ukweli. Kumbe ni sumu, lakini najisikia vibaya mtu niliyemmisi ni wewe, maana siku zote unatishia kuniua. Umewahi nirushia mpaka kisu, ukafanya mkono wangu uoze, ukanidanganya. Umekuwa mtu mbaya sana kwangu, lakini muda wote nakuwaza wewe. Nikiamka tu nimekumisi siku nzima mpaka napoenda kulala. Inatosha. Kwa nini? Nimekuonyesha upendo wangu na uita sumu. Niambie basi dalili zake. Si umesema wewe ndio dawa yangu? Kama kweli wewe ni dawa, basi nitibu. Haya bana, tayari kimeshaumana. Upande wa pili, leo wanakaribishwa wafanyakazi wapya wa Songrim, lakini Mudoki hapa hayupo. Young Master, una ukaribu wowote na Mudoki? Yule mfanyakazi wa mwisho kushinda. Mudoki, ndiyo, namfahamu, lakini salizimia akapelekwa hospitali. Nahitaji kumpelekea vitu vyake, begi na funguo. Kwani bado yupo hospitali? We nipe tu, nitampelekea. Alafu kazi nzuri. Sasa Dongu anafungua begi, kuna kitu anakiona. Anakuja moja kwa moja kwa Seo na anamwambia kuwa amekuta filimbi kwenye begi. Hii filimbi waliiacha kule porini. Seo anaichukua filimbi na anakuja kuonana na Mudoki ili waweze kuzungumza kidogo. Samahani, Dongu yuko wapi? Nimeambiwa ana begi langu na funguo pia. Seo anasema hivi hapa amenipatia. Ah, na viomba. Seo anaitoa ile filimbi, Mudoki kidogo anashtuka. Anamwambia hii niliiacha kule porini. Vipi, ndiko ulikoitoa? Ndiyo, niliitunza kwa sababu unanipenda. Uliniambia kwamba unanipenda. Huna haja kujieleza. Basi Seo anampatia vitu vyake. Upande wa pili, ha, ise, nilijua ni utani. Mudoki kweli anampenda sana Seo. Alafu Seo akampa ile filimbi. Ha, Seo naye atakuwa anampenda Mudoki eh? Itakuwa alimuomba Seo filimbi. Anapohitaji kitu, Mudoki huwa anawasifia watu na kuwadanganya. Hivi we hujui kwamba hata ule mtihani wa Mudoki Seo ndiye aliyemjibia maswali yote? Itakuwa alimuomba msaada Seo kabla mtihani, eh? Kwa sababu alikuwa anataka kufaulu. Hiyo ndio tabia yake. Ah, hata hivyo cha muhimu niliwaona wanaenjoy wakiwa pamoja kule sokoni. Wanaenjoy. Sasa kumbe ile siku Seo na Mudoki wanaenda kununua mwamvuli, Dongu aliwaona. Kwani wewe hujui? Ah, ulikuwa umefungiwa darasani ndio maana haujui. Ah, sasa Yuki kapashwa joto, wivu. Hey. Nilikuwa sijui. Usiku sasa hakulaliki, stress zimejaa kumkichwa. Anakumbuka mara kadhaa ambazo alimuona Mudoki akiwa na Seo, aidha wanaangaliana au wanazungumza. Jamani, maneno ya watu sio mazuri, yanaweza kukupa stress ambazo hazipo. Itakuwaje kama ni kweli? Sasa anakumbuka alivyoongea na Mudoki, ndio kabisa anachanganyikiwa. Ina maana kumbe anipendi, hakunimisi kama nilivyomisi. Mimi peke yangu ndo niliyemmisi. Bora tu ninywege sumu alafu nife. Jang Yuki kadata, maneno yamemchanganya. Anaamini hapendwi, ngoja alale tu apunguze stress. Upande wa pili kwa Master Lee na Master Yeo. Unasema Yuki kafanikiwa kusoma kitabu. Master, wewe ndio uliyemsaidia, si ndio? Ndio maana nimekuletea taarifa. Lakini naona unampenda sana Yuki Master. Ni kijana special.
Namwangalia kwa ukaribu. Ni kijana special, lakini Park Jin anataka kumfungia tu. Sasa Master Lee anakumbuka mazungumzo yake na Park Jin. Una uhakika jiwe la barafu halipo Songrim? Kwa nini unauliza hivyo? Miaka 20 iliyopita Jangang alifanya uchawi wa nafsi na matokeo yake akazaliwa mtoto ambaye hakupaswa kuzaliwa, na siku alipozaliwa nyota ya kifalme ilionekana. Huyo mtoto ndio Jang Yuki. Ndiyo, Jangang alitumia jiwe la barafu na akazaliwa mtoto wa mfalme kupitia uchawi wa nafsi, na Jinmu anajua kuhusu jambo hili. Kama tayari wanalo jiwe la barafu, tutawezaje sasa kuwapokonya tena? Ina maana Master Lee anajua kila kitu kuhusu Jang Yuki. Park Jin anamfungia Jang Yuki ili kuilinda Songrim. Kwa nini? Au kuna kitu ambacho labda mimi sikijui? Sasa naigawanya nyama hivi, simchuzi kamlukia Master Lee kwenye skafu yake ya mama mzuri, zawadi ya bebi. We mpuzi, kwa nini unakuwa mzembe mzembe kama kenge? Master Lee amemind skafu yake anayoipenda. Kwanza anaacha chakula anaenda kuiosha kwanza kuisafisha. Master Yeo kashaharibu mambo. Haya, ndani ya Songrim. Mudoki leo yupo kazini, anafanyafanya usafi library na muda kidogo wanaingia wanafunzi ili waweze kujisomea. Mudoki anaangalia, anamtafuta Jang Yuki, lakini anashangaa mtaalamu hayupo. Anamwona Dongu, anamfuata anamuuliza kuhusu Yuki, maana hajamuona. Nimejaribu kumwamsha lakini kasema jana usiku hajalala. Kwa hiyo bado amelala, muda wa kujisomea. Haya Mudoki, baadaye. Mudoki akaamua kumfuata huko huko chumbani. Analeta utani kwenye mambo ya msingi. Anafika anamkuta kweli jamaa bado amelala. Young Master, amka basi. Kimya. Young Master akaamua kutumia nguvu. Amka kabla sijakutandika. Jang Yuki anaamka, anamwangalia Mudoki, alafu anarudi tena kulala. Acha kunisumbua bana, nataka kulala. Wewe umechanganyikiwa? Unataka kufa? Yuki anainuka na hasira. Ndiyo, nataka kufa. Wewe, kuna shida gani? Hii ni dalili tu ya ile sumu. Jang Yuki, acha usumbufu basi. Nilikwambia mimi ndio dawa yako. Sawa. Dawa yako hii hapa. Jang Yuki anashangaa, huyu vipi tena? Hey, dawa haifanyi kazi. Naomba unisamee. Mtaalamu anatoka kitandani, anainuka alafu huyo anaondoka zake. Hataki mazoea. Basi siku tatu baadaye Jang Yuki anapanga viti, wakati huo Mudoki naye anafika. Unafanya nini? Ah, siku hizi usiku silali vizuri. Nataka nilale kidogo. Siku tatu mfululizo unalalala tu. Umechanganyikiwa? Kila siku unazidi kuwa mzembe zaidi ya jana. Nashindwa kukuelewa kabisa. Au unataka kufa? Sikuelewi, umechanganyikiwa, unataka kufa. Hayo ndio maneno unaoniambia kila siku. Hebu nipatie shuka. Jang Yuki amemind, Mudoki hamuonyeshi kama anamjali kabisa. Anatandika ili alale zake. Mudoki akaamua kuja kumzuia asilale. Unafanya nini? Hapatoshi kulala watu wawili hapo. Ukitaka kulala nitoe mimi kwanza. Yuki anasogea karibu. Toka. Nitoe, nikutoe. Hiyo mbona kazi nyepesi sana. Mudoki anashangaa, anasukuma pembeni. Sasa binti amemind lakini hana cha kumfanya. Jang Yuki mdogo mdogo anapumzisha mwili. Mudoki akaamua kumfuata msimamizi. Samahani, Young Master analala muda wote, naomba mtandike aanze mazoezi. Wanafunzi wanafanya mazoezi kwa muda wao. Kila mwanafunzi ana spidi yake ya kujifunza. Siwezi kuingilia kama hajavunja sheria. Lakini usijali, yule pale anakuja. Kichwa kinaniuma sana, nataka kwenda nyumbani nikanywe dawa kisha nioge. Msimamizi anakubali. Kichwa kinakuuma kwa kazi gani uliofanya? Hauwezi kuondoka shuleni unavyojisikia tu, hiyo ndio sheria, si ndio? Jang Yuki amepewa ruhusa maalum. Kwa nini amepewa? Wakati wewe uko busy uko nje unaenjoy maisha, huku ndani mimi niliweka dili na mwalimu. Nitarudi baadaye. Yuki taratibu anaondoka zake. Ngoja niende naye. Msimamizi anamzuia, ukienda utafukuzwa kazi. Pamoja na yote uliyopitia kupata kazi, unataka kufukuzwa kazi? Mudoki inabidi abaki, hana ujanja. Aliyemfuata ndani ameenda nje. Upande wa pili, nyumbani kwa kina Yeon, Jang Yuki amerudi nyumbani. Una uhakika ni sahihi? Mwache afanye anachotaka ili aendelee kuwa mzembe. Taarifa inakuja kwamba Lady Jin anaomba uendelee kusubiri kidogo. Vipi? Au ana mgeni mwingine? Huyu mlinzi hasemi kitu bali anaondoka tu. Nimemwona mfanyakazi wa jumba la kifalme. Au Jinmu yumo ndani? Hawana ukaribu wa kukutana hivi, lakini nenda nje uangalie ni nani atakayetoka. Park Jin ana wasiwasi, kuna kitu hakipo sawa. Basi baadaye wanakutana ili kuzungumza. Mwalimu anauliza kama madamu alikuwa na mgeni mwingine ndani, na madamu anadai kwamba ndiyo, lakini alikuwa ni ndugu yake tu wa mbali. Kwa hiyo Lady Yeoni ndo atakuwa mlisi wa shule yako? Bado sijaamua. Binti yangu Buyen huenda bado ipo hai. Ni miaka 10 tayari imepita. Japo hakuwa anaona, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kweli Buyen alikuwa special.
Tofauti na watoto wengine, ilimchukua miezi 13 kuzaliwa. Alizaliwa siku ambayo Jang Gang alimchagulia. Kweli ilikuwa ni baraka. Alizaliwa siku ambayo Jang Gang alichagua, kwani inawezekana kuchagua siku ya mtoto kuzaliwa? Ilikuwa ni bahati tu. Asante kwa kunitembelea siku ya leo. Tutaonana tena. Sawa. Lakini madam ameongea kitu ambacho hakutakiwa kukisema na Park Jin ameshagundua kuna kitu hapa. Basi baadaye akiwa amekaa peke yake ndio anakumbuka ilivyokuwa. Ilikuwa hivi, Buyen alichelewa kuzaliwa. Kwa hiyo madam akaenda kwa Jang Gang kuomba msaada, maana muda kujifungua ulikuwa umepita, imefika miezi 13. Akamwomba sana Jang Gang atumie uchawi wa nafsi kumsaidia. Sasa alimsaidia vipi tutafahamu mbele ya safari. Wakiwa wanaondoka ndio anauliza sasa, vipi ulimwona mgeni aliyetoka? Na mwanafunzi anajibu ndio, alimuona Jinmu anatokea mlango wa nyuma. Park Jin anasema hawa lazima watakuwa na mpango wa siri, na Jinmu lazima atakuwa na mpango ambao hata Madam Jin haujui. Ndani ya jumba la kifalme leo vile viungu vinafunuliwa. Kumbe Jinmu hajateka binti mmoja. Sasa mabinti wote wanaambiwa kwa kuwa hamjui mpo wapi, basi msipige kelele, la sivyo mnakufa. Haya, simameni. Mabinti wote wanasimama akiwepo na Soi. Alafu Jinmu anapita na karatasi ambayo ina picha ya Buyen. Anajaribu kufananisha ili apate mmoja ambaye anafanana zaidi na Buyen. Anafika kwa Soi, anamwangalia sana, sijui ndo amehisi kitu. Anamfananisha na Buyen alafu anapita. Binti anageuza macho, mwamba anashtuka. Anahisi kitu lakini anaendelea mbele. Mwisho anaambia wote wakae chini. Kuwa kipofu bana, da ni hatari sana. Anachagua mtungi wa Soi na kuambia wengine waachiwe huru. Hawa si vipofu bana, hawajaona kitu, kwa hiyo hamna haja ya kuwaua. Soi anawaza, wamesema wengine waachiwe huru, lakini mbona mtungi wangu hautikisiki? Jinmu anavuta kombola, alafu anavunja kile chungu. Soi uso kwa uso na Jinmu. Mzee anagundua, kumbe unaona. Nilidhani nimepata mtu sahihi. Muueni. Sasa upanga unachomolewa. Naweza kufanya. Jinmu anasimama. Naweza nikawa huyo binti kwenye picha. Jinmu anageuka kwanza amwangalie vizuri. Naomba unihurumie. Ukitaka niwe kipofu, basi nitakuwa kipofu. Soi ili kuonesha userious anatambaa kwenye vyungu vilivyopasuka vinamkata vidole kama vile mtu asiyeona yani. Hey, huyu Soi huyu kweli tapeli wa kiwango cha juu. Una ujasiri sana. Simama. Soi anasimama, mikono ina damu, sio poa. Unaweza kuigiza kama kipofu. Mimi tayari ni kipofu. Ngoja nihakikishe kama ni kweli. Sasa Jinmu anatesti kwamba kweli wewe ni kipofu. Anainua vyungu juu. Binti atikisiki, anapambania uhai. Jinmu akaona sawa. Apeleka vitu kwa Soi. Binti atikisi macho. Vitu vinapita vinamkata kwenye uso, vinamkata pembeni, lakini binti ametulia kama sanamu. Kazuia kwenye jicho lakini wapi? Jinmu mwenyewe akashangaa, hey, mwambie jirani yako tu hapo kutishia kofi uone kama utikisiki. Yaani sio poa. Muhuni kakutana na tapeli. Mtaalamu anasogea nyuma, anachomoa upanga, anakata nywele za binti, lakini wapi? Ameganda kama sanamu. Vizuri sana. Kuanzia leo wewe ni Buyen, mtoto aliyepotea wa Madam Jin. Ndiyo, mimi jina langu ni Buyen. Haya bana, upande wa pili. Modoki anafagia fagia uwanja lakini anawaza sana atafanyaje kuhusu Jang Yuki, lakini anashangaa anafagia matawi yanaongezeka. Kuangalia juu hivi anakutana na Crown Prince. Naona umepata kazi kwa msaada wangu. Anamuongezea uchafu. Ndiyo, na kwa sababu yako nitafagia uwanja mara mbili mbili. Mtaalamu anashuka chini waongee vizuri. Unalalamika, basi nikufukuze kazi, maana umechiti ili kupata hii kazi. Mudoki akaona nisamee sana mtukufu. Nashukuru kwa matawi yote ulionipa niyafagie. Kwa hiyo wewe nenda tu, unatakiwa unishukuru kwa kukupa majibu ya mtihani, sio haya matawi. Kumbe unaongelea yale majibu ya mtihani ulionipa. Sikujua mtukufu. Asante sana mtukufu. Unatakiwa useme asante. Nimejaza majibu yote peke yangu. Unajua kufua nguo iliyochafuka na wino wewe? Mtukufu, wewe ndio umejibu lile swali. Ndio, japokuwa mimi ni Crown Prince, najua maji ya mchele ndio yanayotumika kuosha wino. Nimejaribisha, kweli inafanya kazi. Hey, mimi sio mchezo. Kumbe upo vizuri sana. Haya, niambie, master wako anaendeleaje? Nasikia amekisoma kitabu cha maneno ya moyo. Ndiyo, yeye ndo mwanafunzi wa kwanza kuweza kukisoma kwa muda mfupi. Sidhani kama aliweza mwenyewe, lazima alisaidiwa tu. Lakini amefanikiwa kuwa mwanafunzi wa Songrim. Kiukweli hastahili hata kuwa mwanafunzi wa Songrim. Labda akiweza kumpiga hata mwanafunzi mmoja, hapo ndo mimi nitamwaminia. Sasa Mudoki akawaza plani mpya. Mtukufu, unaonaje? Mimi na wewe tubeti. Tubeti? Sasa wewe utanipa nini mimi nikibeti? Usijali, mimi nitakupa kitu changu cha thamani sana. Haya, Jang Yuki ametoka nyumbani, leo karudi shuleni. Anakuta wanafunzi wanamsubiri. Anashangaa kwamba nyinyi wote mnanisubiri mimi. Mnataka nini? Biskuti zangu au? Lakini anaambiwa aende uwanja wa mpambano, kuna surprise yake. Yuki akaona hamna shida. Anakuja na huku anakuta tena wanamsubiri. Vipi, unanisubiria mimi? Ndiyo, mimi ndo nitakuwa mpinzani wako wa kwanza. Nini? Tunatakiwa tushindane. Ukikataa umeshindwa. Unaongea vitu gani wewe? Mudoki anasogea, anamletea upanga. Jang Yuki bado haelewi nini kinaendelea, lakini anaupokea. Na hii ina maana mambo yaanze. Mpambano unaanza. Yuki bado hajui hili wala lile, anapigana tu lakini haelewi ni kwa nini anapigana. Dogo anampelekea moto, sekunde chache tu upanga kule, alafu anawekea upanga shingoni. Hii ina maana ameshindwa. Jang Yuki ameshindwa, Guyo ndio mshindi. Anapata zawadi ya chura wa dhahabu. Bwana mdogo anasogea ili aweze kuchukua malipo ya ushindi. Anapewa chura wa dhahabu. Yuki bado anashangaa, hiki nini kinaendelea hapa? Anamfuata Clown Prince ili wazungumze vizuri aweze kumuelewesha inakuwaje? Nini kinaendelea? Mimi nimebeti. Mbona mimi sijabeti na wewe mtukufu? Sijabeti na wewe, nimebeti na mfanyakazi wako Mudoki. Nimemwambia huna uwezo wa kumpiga mwanafunzi hata mmoja humu shuleni, lakini akadai unaweza kumpiga japo mwanafunzi mmoja. Ah, Mudoki ndo kasema hivyo. Utapigana na mtu mmoja kila siku kwa siku 10. Usiposhinda hata mpambano mmoja, ataniachia mali yake ya thamani. Ya thamani? Mudoki ana mali gani ya thamani? Ni mali ulionipa wewe mwenyewe. Sasa kumbe binti ameweka ile zawadi ya kito kwenye hii betting, na Clown Prince anadai kwamba anakihitaji kile kito kiwe chake. Ndiyo maana ameleta chura wa dhahabu kama malipo. Chura wote wakiisha, basi hiki kito kinabaki kuwa chake. Lakini mimi sitaki kubeti na wewe. Sijabeti na wewe, nimebeti na yule. Kwa hiyo ukikataa kushindana na kuwa nimeshinda, nabaki na mali yake. Mudoki anasogea, anamwomba Yuki afanye juu chini kile kito kirudi kwake, maana kina thamani kubwa sana kwake. Basi Yuki anamchukua Mudoki pembeni ili wazungumze vizuri kuhusu hili. Clown Prince alikuwa na kusema vibaya, kama master wako sikuweza kuvumilia. Acha uongo. Wewe nakujua. Siku hizi nimekuwa mzembe. Kwa hiyo umeweka beti ili nifanye mazoezi kwa lazima. Ni kweli, utapambana na watu 10 hata kama hutaki. Mpambano wa kwanza umeniangusha sana. Upanga wako ulikuwa slow na miguu yako ilikuwa mizito. Mpambano wa kesho staki. Hata ukishindwa jifunze kupitia unachokiona. Nimesema staki. Ukipambana na wanafunzi 10 utajifunza staili 10 tofauti. Mudoki, Young Master, kama kesho ukienda nyumbani hautokipata kile kitu tena. Okay sawa, ni kweli umeweka hii beti, lakini kwa nini umebeti kile kito? Unajua ni kwa nini? Kile ndio kitu pekee unaweza kupambania na kushinda. Upande wa pili kwa Jinmu na Clown Prince. Nasikia siku hizi unaenda sana kwa Master Yeo, au unataka ndio wewe master wako mpya akufundishe? Hamna bana, wewe ndio master wangu. Huwa naenda kupata matibabu, pia kupunga upepo. Naona unaenjoy sana kuwa karibu na wanafunzi wa Songrim. Ndio, nakutana na Seo binamu yangu. Dongu ni mtu poa sana. Jang Yuki natamani kumtia adabu, lakini sio rahisi. Juzi amesoma kitabu amemsifia sana. Leo kapigwa, heshima yake imeshuka tena. Watu wameacha kumsifia. Wakiwa wanaongea, Jinmu anakiona kile kito. Anamuuliza, chenzake kiko wapi? Chenzake, kuna chenzake chekundu. Kwa pamoja vinakuwa na maana kubwa sana. Haya basi, baadaye akiwa nyumbani kwake anamuuliza Enuchiho, kwani mkigawana hizi inakuwa ina maana gani? Ina maana nyie ni mke na mume. Mtaalamu anashtuka, mume na mke? Kwa hiyo mimi na Jang Yuki ni mume na mke? Siipendi. Inanikela. Ichukue, kaipasue huko nje. Mtukufu hawezi kufanya hivyo. Jang Yuki bado hajashindwa. Upande wa pili kwa Master Lee, anazugazuga kama anasoma kitabu, kumbe anamsubiri Madam Kim. Master Lee haraka haraka anawahi, bibie kafika. Nini kimekuleta hapa? Maisha yangu yote sijawahi kusikia baridi, lakini baada ya kuvaa hii skafu nimeanza kusikia sana baridi. Aha, kile ni kinini? Madam anageuka hivi, hamna kitu. Kumbe Master Lee kaleta maua bana. Huyu bado siku sita huyu. Bado siku sita tu hanywi tena kahawa. Sijawahi kufikiria kuwa maua ni mazuri, lakini nilipoyaona haya nimetamani kuja kukuonyesha. Master Lee anampatia Madam Kim zawadi ya maua. Sasa nini kinafuata baada ya hapa? Ni kukohoa tu. Hivi vitabu hivi vitabu hivi bana vizuri sana hivi. Nasoma kitabu hapa. Wakati huo anaingia Park Jin. Madam Kim anaumwa. Siku hizi ameacha kuja shuleni. Mbona ameenda jana? Huwa anaenda kila siku kumuona Young Master. Kumbe, ina maana kuja kuniona mimi. Yupo ndani ana mgeni. Mgeni? Nani? Sijui ni nani, lakini ni kijana mdogo. Kijana mdogo? Kwa ninavyojua mimi Madam Kim hapendi vijana wadogo. Haya, anasogea ndani, anakutana na Madam Kim akiwa na maua yake ya zawadi. Hayo majani ya kazi gani? Ni maua, sio majani. Madam Kim, umekasirika kwa sababu nilikuwa mkali kidogo siku ile? Ndio maana huji kunitembelea? Mimi sikujua, nikajua unaumwa.
Kumbe sikuwa na haja ya kuwa na wasiwasi. Kama ulihisi naumwa, si ungeniletea majani kama haya. Unataka majani? Ngoja nikakuletee. Sitaki majani. Ninachotaka kutoka kwako ni maua, sio majani. Nataka uonyeshe jinsi unavyonijali kwa kunipa kitu kizuri. Bado niko na mgeni. Wewe ondoka kwanza. Madam Kim, ukija shuleni kumuona Yuki, naomba uje unione na mimi. Madam Kim anaondoka, anaona hichi kichwa kizito sana hiki. Sasa mtaalamu kabla hajaondoka akaenda kwanza kutenganisha viatu vya mgeni na Madam Kim. Halafu ndo anaondoka sasa kwa upande wa pili, Yeoni yupo sokoni na Dongu. Siku hizi ndio mtu wake wa kumpa company, maana Jang Yuki amekuwa pasua kichwa. Wanaenjoy sana na kupiga stori mbili tatu. Mwisho Yeoni anamwambia Dongu kwamba mama yake anashirikiana na Jinmu kumtafuta dada yake aliyepotea, yaani Buyen, lakini hii ni siri, asimwambie mtu. Na Dongu akaona mimi sio kama anko bana. Mtaalamu akafunguka kwamba Yeoni, mimi nakupenda sana na ningependa tufunge ndoa. Niko tayari hata nisiwe mrisi wa Songrim kama ndo njia pekee ya kuwa na wewe. Yeoni haamini anachokisikia, lakini mtaalamu ameshatoa dukuduku lake la moyoni. Lakini kwa kuwa Yeoni anampenda sana Jang Yuki, anaamini yeye hana nafasi. Kwa hiyo kuliko kuigiza igiza hivi bora ajikatae tu. Mtaalamu anaondoka zake. Lakini hajafika mbali, anashangaa anavutwa mkono. Yeoni kamfuata bana, alafu anamkubalia Dongu kwamba hata yeye pia anampenda. Hey, kajipatia mchumba. Ujue mimi sijuagi kuacha, napenda kama chizi, hakuna kurudi nyuma. Binti anakubali kama safari ya mapenzi nataka kuianzisha mimi na wewe. Haya bana, mambo hayo. Mtaalamu anasema twende nikakununulie maua ili tukamilishe hii proposal. Wakati huo anko naye anachagua maua. Hey, kanusanusa maua we, yapeleke haya maua Jang Family. Kwani kuna msiba Jang Family? Mbona unawatumia maua ya msibani? Samani mama, nimekosea sana. Sasa yatume haya yote yote mpaka kule, yatume yote maua yote haya. Ndiyo, tuma yote, lazima atalipenda hata moja. Asante, asante sana, asante sana. Wakati huo hawa wapenda nao ndio wanafika dukani. Penzi jipya hili, chagua lolote unalotaka. Anko si ndio anawaona hapo, kimeumana. Binti naye anashtuka. Kwanza wanaachiana mikono, hawa hawatakiwi kuwa pamoja. Iko hivi, nisikilize kwa makini. Mtoto wa kwanza wa familia ya kichawi hawezi kufunga ndoa na mtoto wa kwanza wa familia nyingine ya kichawi. Kwa hiyo hawa hapa kikao kinahusika. Wewe ni mrithi wa Songrim, huwezi kumuoa mlisi wa Jinyowon, au hautaki kulisi Songrim? Anko, mimi na Yeoni tunapendana. Umesahau Lady Yeoni anampenda Jang Yuki? Hapana, amenithibitishia leo. Yupo razi asiwe mlisi wa Jinyowon kwa ajili yangu. Wana mtoto mmoja tu, nani atakayeongoza Jinyowon? Mtoto wa kwanza ndio huwa analisi, na Jinmu anawasaidia kumtafuta mtoto aliyepotea yule wa zamani aliyekuwa kipofu. Nini? Jinmu anawatembelea kila siku kwa sababu hiyo. Jinmu, mimi pia natamani ningekuwa na kaka yangu au mdogo wangu nimwachie alisi Songrim. Naomba nikuulize swali anko, natamani kujua. Anko, hauna mtoto yote uliyemzaa nje ukamficha? Anko anamcheki bwana mdogo. Hey, hata mmoja, hata mmoja. Toka nje. Nasema toka nje. Naam, toka nje. Sasa anko amemind. Si uzae tu mmoja anko. Wewe, wewe. Dongu mbio za kutosha. Hey, nikikushika wewe unafikiri kuzaa ni mchezo. Dongu amegusa panapouma, lakini ameleta taarifa ya muhimu sana ambayo Park Jin anaifikisha kwa Master Lee kwamba Jinmu anashirikiana na Madam Jin kumtafuta Buyen. Na hii ni mbaya sana, maana kama Jinmu akiweza kumwendesha Madam Jin atakuwa na nguvu ya kutosha kushindana na Songrim na hata kulitumia jiwe la barafu waziwazi pasipo uoga. Master Lee anasema lazima kuna mtu upande wa Jinmu analo jiwe la barafu na analitumia kutengeneza unga wa kutolea nafsi, unga anaompatia Jinmu na Jinmu anautumia kufanya uchawi wa nafsi. Sasa leo hii kuna jambo linafanyika na huu ndio utapeli wanaoufanya. Huyu mzee ni memba wa kundi la Jinmu, amekuja hapa na kijana mdogo mwenye afya njema ambaye ndiye amemwandikisha kuwa mlisi wake kwa kila kitu, mali zake zote anataka kumwachia huyu kijana. Sasa wote hawa humu ndani ni kundi moja na hii ndio tabia yao. Kijana anaambiwa anafanyiwa uchawi wa nafsi, yani mwili wake anapewa huyu mzee, alafu mzee anampatia yeye mwili wake. Tafadhali master, usichukue mwili wangu, nikiingia kwenye mwili wako nitakufa hivi karibuni. Mimi bado na mambo mengi ya kufanya. Kijana anajaribu kukimbia lakini wanamzuia. Yani leo da shakula kwake huyu. Jamani nisaidieni, jamani nisaidieni niishi. Jinmu anaanza kufanya mambo, uchawi wa nafsi. Mzee anafurahia, anaenda kuwa kijana tena, lakini dogo anachoka. Da se. Basi hivi ndivyo inavyokuwa. Wanafanya hivi ili waendelee kuishi milele.
Basi baada ya kumalizika, dogo anaamka, lakini huyu sio yule dogo, huyu ndio yule mzee. Na mzee anaamka, ambaye huyu mzee sasa ndio yule dogo. Dase, dogo ameshakuwa babu. Ni mambo yanayokela sana, ni zaidi ya unyama. Dogo analia, master nirudishie mwili wangu. Lakini ndio ameshatoka hivyo. Anachukuliwa na kuondolewa mbali. Tajiri anakuita akupe mali zake zote, wewe unakubali kubali tu. Haya bana. Basi kwao hii ni shangwe, maana wana uhakika wa kuishi milele. Unajua uhai ndio kitu ambacho huwezi kununua kwa pesa, hata uwe na pesa ngapi. Basi baadaye anampa maelekezo Soi kwamba anatakiwa amfanye Madam Jin amwamini 100% alafu amlete huku. Sijui ana mpango gani, lakini binti inabidi akubali, hana namna. Kuna mzee mmoja hapa anakuja, anasema ama hakika wanafanana sana. Kama tukiweza kumleta Madam Jin huku, tutaweza kuionyesha dunia juu ya barafu bila uoga. Haya, huyu mzee anaondoka, lakini kumbe ni mume wake na Madam Jin. Aisee, kumbe mzee anashirikiana na Jin Mu. Upande wa pili, Master Lee anasema Master Seogyong naye pia alizaliwa na nyota ya kifalme kama Jang Yuki na alizuia ile vita ya miaka 200 iliyopita. Sasa natamani kujua hii nyota mpya ambayo ni Jang Yuki itafanya nini? Huku Jang Yuki anaendelea na mpambano, lakini kila mwanafunzi anayepigana naye anamshinda. Kwa hiyo wanaendelea kujipatia vyura wa dhahabu. Leo anapigana na huyu, mpambano ni mzito na Jang Yuki bado anazidiwa. Sasa akaona kuna maji, akaona hapa bora nitumie tansu. Kaweka kitu hicho mzee, lakini jamaa kajiandaa, mwisho akazuia. Najua unatumia tansu. Crown Prince alikuwa ajui, ndio maana ilifanya kazi. Lakini mtu akiwa anajua sio kazi kuizuia. Alafu na yeye akapewa kombora moja Jang Yuki chali, lakini anazidi kujifunza. Umeona eh? Vyura wanaisha tu siku hadi siku. Jang Yuki anazidi kupoteza tu mpambano mpaka mwisho wanabaki chura watatu. Nasikia chura wamebaki watatu. Ndiyo mtukufu, ina maana kwa siku 7 amekuwa akipambana bila kupumzika na ameendelea kushindwa. Nilidhani atakata tamaa, lakini bado anaipigania hii. Usijali mtukufu, Jang Yuki ni mdhaifu sana. Anaendelea kupigana ndiyo, lakini anaendelea kushindwa. Anapigana na wanafunzi wa Songrim kila siku, atakuwa amechoka sana. Na uhakika utashinda mtukufu. Mimi sijawahi kupata bahati ya kupigana na wanafunzi wa Songrim, lakini nimempa Yuki hiyo nafasi, tena nimelipia na chura wangu wa dhahabu. Au Mudoki mchafu kanichezea kama mchezo. Wakati Mudoki anaendelea na kazi, huku Jang Yuki anaendelea na mpambano, bado chura watatu tu, Yuki awe ameshindwa mazima. Akiwa anapigana anakula moja nzito mpaka kwenye maji. Huku Mudoki anasema hayo maumivu hayakuui Jang Yuki, yanakukomaza zaidi. Mtaalamu yupo kwenye dimbwi huku master anasikilizia. Sasa itakuwaje baada ya hapa? Basi na hii ilikuwa ni episode ya 11, tumefika tamati. Tukutane tena katika episode ya 12. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.